Muungwana, najua kizazi cha milenia na kizazi Z ndio vizazi ambavyo tunapenda sana kusherehekea siku ya kuzaliwa, lakini ndio vizazi ambavyo tunaongoza kwa kutojua kwa nini tulizaliwa. Sijui unanielewa? Yaani ni watu ambao tunasherehekea sana siku za kuzaliwa kwetu, tunajivunia kweli tulizaliwa, lakini hatujui ni nini ambacho tulizaliwa kwacho. Ngoja nikwambie muungwana, hakuna mtu ambaye yupo duniani kama mtu wa akiba, mtu wa ziada au mtu wa nyongeza. Kila mtu yupo hapa kwa kusudi maalum. Sijui unanielewa? Ajabu ni kwamba watu wanamakinika sana na siku za kuzaliwa kwao kuliko kumakinika na zawadi waliozaliwa nayo. Sijui unanielewa? Zawadi ya kwanza ambayo mtu amezaliwa nayo kwanza ni maisha. Tambua kwamba maisha ni zawadi, kuishi ni wajibu. Tunachokipigania sio kuyafanya maisha kwa mazuri. Hapana, maisha ni mazuri tangu tulivyozaliwa. Tunachopambania ni kuyaishi matamanio yetu. Sijui unanielewa? Sasa basi, badala ya kuweka umakini mkubwa kwenye kusherehekea siku ya kuzaliwa, hebu jaribu kujitafiti. Wewe ulizaliwa kwa ajili ya nini? Hiyo ndiyo zawadi ambayo umezaliwa nayo. Hiyo ndio zawadi, yani hiyo ndio sababu ya wewe kuja kwenye huu ulimwengu. Hatupo hapa kuteseka na wala si sifa kuteseka. Sawa sawa. Tupo hapa kwa ajili ya kazi maalum. Tupo hapa kwa ajili ya kusherehekea, kufurahia maisha, na ndio maana tupo kwa mpito tu. Sawa sawa. Kwa kuanzia leo, ujue kwa nini ulizaliwa. Sawa sawa, ili uweze kufurahi.